E bana, tunafahamu kwamba siku ya kesho ndiyo dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga. Ni Jumapili fulani hivi ambayo kila mmoja anakwenda kuifurahia, kila mmoja anataka kwenda kutazama timu yake inakwenda kufanya nini. Sasa kuelekea mchezo huo tayari hapa Swahili Media tumeweza kukuandalia yale majina ambayo tayari yameweza kutangazwa na klabu ya Simba kupitia mwalimu Robertinho kwa wale wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa hapo kesho. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Lakini pia kabla hatujakwenda kutazama majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa hapo kesho, tukumbushane kidogo.
Kwenye pressure, Kibu Dennis anaweka mguu sasa. Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis! Usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa. Ni Rastaman anasema no one can stop reggae. Wananchi wanaimbishwa reggae hapa, muziki maarufu duniani kote. Dr. Karl Yaucho, jicho linamshangaa Mwananzala Hussein Makubi anashangaa, shabiki wa mwananchi huyu. Mambo amekuwa bulbul. Kibu Dennis amepeleka shuti kali kabisa, goalkeeper Djigui Diarra, screen protector, akaiona je.
Hapo ndipo ambapo tuliishia Kibu Dennis kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na hilo ndilo goli la mwisho kufungwa kwenye mechi ambayo inawahusisha Simba dhidi ya Yanga kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo uliopita huo ambapo Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Tayari nina majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika hapa, lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kikubwa tuendelee kuwa pamoja. Majina haya hapa kwenye upande wa magolikipa ambao watahusika, golikipa Ayubu Rakredi kutoka pale nchini Morocco. Golikipa huyu yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo, lakini pia golikipa Ali Salim naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mechi ya hapo kesho. Kwa hiyo kwenye upande wa magolikipa Ayub Lakred pamoja na Ali Salim ndio ambao watakwenda kuamua mchezo hapo. Kwa hiyo kwenye upande wa uchaguzi itakuwa kwa upande wa mwalimu yeye mwenyewe Robertinho aamue aanze na nani. Lakini pia kwenye upande wa mabeki naona hapa jina la Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote, kwa hiyo naye pia hatahusika moja kwa moja kwenye mchezo. Lakini pia lipo jina hapa la Mohamed Hussein. Kama kawaida Mohamed Hussein tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia Israeli Patrick Mwenda naye pia yupo kama kawaida kwa wachezaji ambao watahusika kwenye mechi ya hapo siku ya kesho. Lakini pia Kennedy Juma naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi ya hapo kesho. Wakati huo pia Chefondo Malone naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Tunafahamu pia ubora wa Chefondo Malone, mmoja ya beki ambaye amekuwa ni kisiki kweli kweli. Lakini pia Henok Inonga Baka naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi ya hapo siku ya kesho. Lakini pia nikienda kutazama hapa moja kwa moja kwenye upande wa viungo ambao wameorodheshwa yupo Fabrice Luamba Ngoma, tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Lakini pia yupo Mzamiru Yasin, naye pia amekuwa na kazi kwelikweli Mzamiru Yasin Salemba. Lakini pia yupo Sadio Kanouté ambapo naye pia amekuwa akifanya kazi kwelikweli. Wakati huo pia yupo Kratos Chota Chama, mwamba wa Rusaka, kufanya kazi nzuri kwelikweli ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia Saido Ntibanzokiza naye pia yupo kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Lakini pia hapa nikienda kutazama kwenye upande wa wachezaji ambao wanacheza kwenye maeneo ya pembeni, yani mawinga, yupo Luis Jose Miquissone. Kwa upande wa Luis Jose Miquissone tunafahamu pia ubora wake. Lakini pia yupo Kibu Dennis, Kibu Didi, Kibu Dennis kama kawaida. Lakini pia yupo Shaban Chilunda. Wakati huo pia yupo Willy Essomba Onana. Ya maana kwamba hayo ndio majina ya wachezaji, Willy Essomba Onana, Somba Somba. Lakini pia kwenye eneo la washambuliaji yupo Moses Phiri, Kwenye upande wa Moses Phiri tunafahamu pia shughuli yake, lakini pia yupo John Raphael Bocco na pia tunafahamu shughuli yake. Wakati huo pia yupo Jean Otos Baleke na pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi ya hapo kesho. Kwa upande wako, kwa namna ambavyo unakiona kikosi, mambo yatakuweje? Majina ya wachezaji hao ambao watakwenda kutumika kwenye mechi hapo kesho. Nakumbuka kwamba kikosi cha kwanza kesho mapema tutakuletea hapa. Wiki kubwa, subscribe ili tuwe pamoja siku zote.